Huenda kuna bifu ama hali ya kutoelewana kati ya Queen Darleen na Aaliyah, licha ya kwamba Esma Platnumz na Queen Darleen sasa hivi wanaelewana vizuri tu, na vile vile tunaona kwa upande wa Aaliyah na Esma Platnumz ni watu ambao wanapika na kupakua, lakini hii haimaanishi kwamba eti na Queen Darleen naye awe na mapenzi na Aaliyah ama ni vipi. Huwa inatokeaga kwa ndugu, sio lazima rafiki wa ndugu yako ama rafiki wa rafiki yako nawe awe rafiki yako. Mara nyingi sana rafiki yako anakuaga na rafiki yake. Ni wachache sana unakuta wako wawili tu wameshibana kwamba mimi yule ni rafiki yangu na yeye mimi ni rafiki yake. Yani tuko hivyo tu wawili kwamba hakuna mwingine, kwa tunashirikiana shana sisi kwa sisi. Lakini urafiki wa siku hizi mama wewe, hakuna kitu kama iko. Yani kwamba wewe una rafiki yako lakini yule rafiki yako ana rafiki yake na rafiki yake, kwa unakuta cheni inakuwa kubwa kiasi cha kwamba ndo maana masiri yanakuwa yanavuja vuja, tunachomwambia rafiki yako anamueleza rafiki yake na mambo mengine kama hayo. Sasa ni kwa nini nasema hivi? Kuna kitu ambacho tumekibaini kutoka kwa huyu Darleen pamoja na Aaliyah. Huenda yeye kwake bado hajamkubali Aaliyah design fulani hivi, alafu Aaliyah anakuwa kama anajipendekeza hivi kwa anakuwa anajipendekeza pia kwa Queen Darleen, sababu unafahamu mtu kama kuna kitu unakitaka kwenye familia inabidi tu ujikombe kombe, yani ujikombe kombe, utafute undugu na wewe utafute kupendwa na kila mtu, ili mradi tu iwe rahisi hata kwa yule mtu unayemtaka kukujia, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine unakuwa ni kipenzi cha watu wote kwenye familia. Na ndio maana Aaliyah alianza kujipendekeza kwa Esma Akawini, akaanza kujipendekeza pia kwa Mama Dangote, japokuwa Mama Dangote kama ana machale fulani hivi na mara yupo mara hayupo, na sasa hivi anatafuta urafiki ama undugu kinguvu na huyu Queen Darleen, lakini Queen Darleen ni kama anataka kumkwepa hivi. Na yote ni kwa sababu Aaliyah pengine ameona kabisa kwamba Queen Darleen ni mtu naye katika, naweza nikasema ni mmoja wa wanafamilia Diamond Platnumz, ukiachana na vile visa kati hapo vilivyotokea tukikabainika kwamba Queen Darleen sio mwanafamilia indeed, au sio kwamba ni naye pia ni mzawa humo ndani, yani ni mtu fulani hivi ambaye hivyo yani kutokana na kwamba Mzee Abdul sio baba halali ama sio baba mzazi wa Diamond Platnumz, ila ni baba mzazi wa Queen Darleen. Kwa vyovyote vile undugu usingeendelea kuwepo, lakini kwa kuwa Aaliyah anaona kabisa Diamond Platnumz hataki kumtupa Darleen, inabidi ampende tu na yeye, yes, hata kama sio wifi wa damu, lakini ngoja tu nimpende. Pengine Diamond Platnumz anamsikiliza zaidi Queen Darleen ama anamuelewa kuliko Esma. Kwa usipocheza vizuri na yule wifi ambaye yupo karibu na huyo mtu wako ambaye unamtaka wewe, basi unaweza ukaambulia patupu. Na nakumbuka Queen Darleen kuna siku aliulizwaga kuhusiana na urafiki uliopo kati ya kaka yake Diamond Platnumz na Zuchu. Akakana kabisa, anasema pale anachokiona ile ni kazi. Lakini pia kitu ambacho kilikuja kutuacha hoi ni pale ambapo alivyotuambia ile picha ya chumbani ambayo Diamond Platnumz alikumbatiana na Zuchu, yeye akatuambia kwamba ule mkono sio wa Diamond ila ule mkono ni wa Tiwa Savage. Yani aligoma kabisa, ila tukaelewa tu kwamba huenda familia nzima imepangwa. Endapo utakapoulizwa kuhusiana na mimi na Zuchu, sema chochote unachoweza kukisema, lakini kamwe usiweke ule ukweli kwamba yes they are dating au they are together na mambo mengine kama hayo. Ndio maana akaamua tu kutoa chochote ambacho kilikuwa mdomoni kwake kwa muda ule, lakini wengi walifikiria pengine ampendi Zuchu ama hataki awe na Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo iko hivyo jamani, kuna namna fulani hivi kama naye Queen Darleen anaanza kumkataa Aaliyah, yani anamkataa, alafu yaani ni hawapo karibu, sema tu ndo hivyo, yani Aaliyah anataka ule undugu fulani hivi kinguvu, sijui kinini, mimi sielewi, kwa sababu hapa kuna hii moja ya post ambayo yeye Darleen aliweza kuiachia hapa, yes, na ni zile zile tu za kwenye ile part ya Barnaba. Yeye aliweza kuachia hapo hiyo picha ambayo katika muonekano walitokea usiku ule, then huyu Aaliyah alikuja kucomment hapa, na kwa bahati mbaya wenzie wote wamejibiwa, maana wamecomment hapa kina Uncle Shamte, wamecomment kina Akina Esma Platnumz amejibiwa, lakini yeye Aaliyah peke yake imeweza kupitwa comment yake bila Queen Darleen kui comment wala tu kulike. Na Aaliyah aliandika mjukuu wangu, you kill it. Yani kwamba mjukuu wangu, naye anamuita mjukuu wake kama ambavyo Esma na Queen Darleen wanataniana. Queen Darleen anamuita Esma Platnumz mjukuu wake, na hata yeye Esma anamuita Queen Darleen mjukuu wake. Mi sijui sasa sijui huyu ujukuu umetokanaje tokanaje, kwa sababu ndivyo ambavyo anaitana, ngoja tu tuache. Lakini namuona Aaliyah eti na yeye anamuita Queen Darleen eti na yeye ni mjukuu wake. Amemuita hapa, amecomment asema mjukuu wangu you kill it, yani kwamba alipendeza, alivunja, aliua kabisa usiku ule. Sasa Queen Darleen akapita kama hamjui vile Aaliyah, akamwacha vile kama alivyo. Lakini pia hata kule kwenye sherehe hatukuweza kumuona Queen Darleen akiwa karibu na Aaliyah, na sio kwenye sherehe tu, sehemu zote zile tunamuona, yani hawako Bennett, hawana ushoga kihivyo, hawana ukaribu kihivyo, na ndio maana pengine haya yanakuja kutokea. Sasa na yeye Queen Darleen ni mmoja kati ya wanafamilia ambao hawamtaki huyu Aaliyah. Yes, maana sasa hivi tumemwona tu, yani tuseme mtu ambaye anamuelewa kidogo ni huyu Esma Platnumz. Lakini ukija kwa upande wa Diamond tunamuona Diamond mwenyewe kashamkataa Aaliyah. Ukija kwa upande wa Mama Dangote naye ndo hivyo, yupo tu kwa sababu naye nilichomsoma sasa hivi Mama Dangote tayari kashakuwa mtu mzima. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani hashabiki sana haya mambo kihivyo. Kwa hiyo we kama unanipenda sawa njoo, lakini mimi na misimamo yangu, na ndio maana tutamwona Mama Dangote yupo Bennett sana na Zuchu, lakini sio kwamba eti anamchukia Aaliyah. Hawezi kumchukia kwa sababu ni rafiki wa mtoto wake, na pale nyumbani Aaliyah anavyoendaga watu wanasema ni mtu ambaye anajipendekeza. Mpaka wengine wakawa wanasema jamani, kwani hana ndugu huyu? Hana kwao? Maana sikukuu zote yuko hapo. Mpaka wengine wakasema huenda huyu kashatolewa mahali huyu, inakuwaje hii muda wote yuko hapo? Okay, una urafiki na Esma Platnumz, nyumbani kwa kina Esma unafuata nini? Unafuata nini wewe kwa Mama Dangote? Unaenda kufanya nini kwenye party zao? Wewe ndo mama, mama, I'm here to make you happy, yani hivyo. Watu wengi sana walimwambia anajipendekeza. Sasa ndo hiki ambacho kimetokea hata kwa Darleen, naye anaona kabisa huyu, naona anataka kuingia katika anga zangu. Na usiombe Queen Darleen akuchambe, unaelewa? Yani Queen Darleen anaga kabisa, anaga shombovu kwenye kuchamba. Sasa hapa ngoja aingie kwenye 18 zake uone namna ambavyo Queen Darleen atakavyomwakia. Lakini hii ni chuki ya wazi kabisa, huenda hamtaki. Yes, yani havi hivi, unajua damu zisipoiva, yani zisipoendana, unaona kama anakutibua tu ama anakupotezea muda. Anyway, hiko ndo kitu ambacho kinaendelea. Je, kwa upande wako unafikiria ni kwa nini Queen Darleen haonyeshi ile hali ya kumkubali ama haonyeshi ile hali ya kuwa na ukaribu na Aaliyah, japokuwa sio lazima, lakini je, unahisi kile ambacho kinahisiwa kwamba hapendi vile ambavyo anajipendekeza kwa kaka yake, alafu yani hataki kabisa yale mambo, yani kwamba anataka pengine Zuchu au mwanamke mwingine, lakini sio yeye ambaye ni kama anabembeleza hivi undugu na ishu nyingine kama hizo. Hebu achilia comment yako hapo juu ya hilo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.